Anasema babu yangu kwamba wakati kama huu wa ukame, kiangazi, njaa iliyoingia na bei ya unga kupanda, watu huibiana vyakula. Huyu anamuibia yule unga, yule anamuibia mwingine mchele, yule ataiba kuku wa jirani, ili mradi tu mtu apate kitu cha kutia tumboni. Sasa mama mmoja alipoona anaibiwa sana unga wake, akaamua kila akitoka anaweka alama. Anaweka unga wake kwenye kapu na kuusawazisha vizuri pale juu. Kisha anaweka mkono kama muhuri hivi. Akitoka akirudi, unga wake uko pale pale, haujatekwa na mtu. Lakini kumbe walitoboa kishimo kidogo chini ya ile kapu, wanavuta unga kidogo kidogo. Na kwa binadamu hata ukimfungia ndani, mfano wa unga wa ule mama utapikwa ugali, utapakuliwa na kuliwa. Yatafakari hayo.